Shughulisha kupika chakula. Bila hivyo, yani naona tungepata shida sana kwa siku zilizokuwa za mbele. Hasa siku tatu hizi naona kwetu ni kubwa sana, kutegemea kwamba usipokuwa makini huwezi ukaambua kitu chochote, lakini ukiwa makini chochote unaondoka nacho. Mimi ni mwaka wa tatu, wa pili huu kuja hapa. Mwaka jana nilikuja nifanya biashara, nirudi na hela nzuri tu, na mwaka huu nimerudia tena na vibanda viwili, cha chakula na cha pombe za nafaka.
Naitwa Emmanuel Lucas. Ya, sisi tunafurahia ngoma kama hizi zikija kufahamu, tunapata burudani, tunafanya biashara ndogo ndogo kama hivi, tunaweza kujiingizia kipato. Kwa tunafurahia mambo kama haya, tunaomba yaendelee kuwepo yani, si unajua blaza. Mimi hapa ni mfanya biashara tu mdogo mdogo kama hivi, namsaidia bi mkubwa hapa kuuza chakula nini. Da, sisi tunapenda kuwashukuru sana, tunafurahi kutuletea burudani kama hizi, na sisi tunaweza kujipatia kipato kimoja mbili, si unajua blaza.
Nimefurahi sana kwa sababu sisi wajasiriamali tunapata angalau ajira ya kuweza kupata hata hela kidogo kidogo.
Naitwa Geazi. Kilichonileta hapa ni ufundi, kuja kutengeneza mabanda na kuuza chakula.
Mimi naitwa Revocatus Apolinari Sinkala. Nimekuja hapa kufanya biashara na nini, mambo mengi yanayoendelea kama mnavyoona. Tupo hapa tunaangalia harakati nyingi, biashara pia zinakwenda kwenda, ila japokuwa bado mambo hayajaiva na nini, ila muda ndio bado hujafika. Kumwambia mimi ni kumshukuru tu kwa kufanya ili tuwe makini na kukumbuka tamaduni zetu na nini, ili mambo yaende mbele kama unavyoona.
Naitwa Amina Simon.
Na kuona hapa katika maeneo ya viwanja hivi vya ngoma za asili, nini hasa kimekufanya wewe uweze kufika hapa?
Kilichonifanya nifike hapa mimi nimesikia tangazo Tulia Trust, kuna ngoma za asili zinakuja uwanja wa airport, viwanja vinagawiwa bure, nikaona nije hapa nipate chochote. Hapa nauza vinywaji na chakula. Napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Tulia kwa sababu ametuona watu kama tunahangaika mpaka ametupa viwanja bure, sio kawaida. Maeneo mengine unagawa na hela.
Jina langu naitwa Dominic. Tumejikita kwenye kujihusisha na biashara za kuuza uji, kuuza maji, yani biashara mbalimbali, mradi tujikimu na hizi harakati ndogo ndogo, tuachane na uwizi, vijana. Ningependa watu wajue vitu fulani vinavyotumika katika uji ambao tunaupika, ambavyo vitu vyote vitakuwepo hapa kesho. Kwa mfano unga pamoja na vitu baadhi, kama kwa mfano unaweza tukasema huo unga unachanganywa na mahindi lishe, mchele, mbegu ya maboga, mbegu ya mchicha, parachichi na ndizi pia.
Namshukuru Mbunge Tulia kwa kuniwezesha katika biashara hizi au katika ngoma hii. Namshukuru sana kwa ajili ya kutuwezesha wote wa Tanzania, kwa sababu tangu mabunge kutoka tangu nilivyozaliwa mbunge yeyote sijapata mbunge kama Tulia katika maisha yangu. Ni mtu wa kwanza kutuwezesha Watanzania pamoja na wanawake wote.